Chama chetu WOCA, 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 chama cha wamama WOCA, WOCA, chama cha mabinti WOCA, WOCA.
Mtazamaji wa Ebenezer TV pamoja na msikilizaji wa Praise Power Radio. Tuko katika hitimisho la kongamano la WOCA Tanzania mwaka 2021. Mbele yako ni mtumishi wa Mungu ambaye ndiye mlezi wetu wa WOCA, mtumishi wa Mungu Dr. Rose Rwakatare, na ninaamini ana jambo zuri la kukueleza siku ya leo, tukiwa tumekamilisha siku 7 na leo ndio siku ya 8 ambapo ndio tunamaliza kongamano letu la wanawake na mabinti WOCA kwa mwaka 2021. Karibu sana mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hongera sana.
Asante.
Una kipi cha kumwambia mtazamaji pamoja na msikilizaji kwa kile ambacho tumekifanya kwa wiki nzima, hususan wewe ukiwa kama ndiye mlezi wetu wa WOCA? Karibu sana.
Kwanza ninapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya wiki nzima hii ya WOCA. Ninamshukuru pia Mwenyezi Mungu kwa ajili ya wanenaji wetu, na ninamshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa ajili ya watu wote walioweza kuatendi WOCA ya mwaka 2021.
Wakati tukiwa tunakamilisha katika kujenga uchumi, familia bora pamoja na kanisa, ukiwa kama mama lakini pia sasa ndio mlezi wetu, tutarajie nini kwa miaka inayofuatia?
Tutarajie kuona WOCA ikiendelea, tutarajie kuona maendeleo ya kina mama, na pia utarajie kuona kwamba mwanamke atajikwamua kiuchumi.
Amen.
Amen.
Kwa kukamilisha, najua unaingia kanisani leo, ndio tunamaliza. Mwanzilishi wa WOCA ni Dr. Bishop Gertrude Rwakatare, lakini kwa wakati huo amelala, ameachia kijiti kwa Bishop Rose Mgetta. Na wewe kama mlezi wetu, una kipi ambacho unaweza kumzungumzia mtumishi wa Mungu aliyelala, lakini kazi inaendelea?
Ninamshukuru sana kwa sababu alikuwa na maono mengi na maono yake yalikuwa ni mazuri, na kama vile nilivyomwahidi wakati akiwa hai kwamba kazi zake hazitawahi kufa wala kupotea.
Ndio.
Kwa hiyo mimi kama mwanaye, mimi kama mrithi wake, ninasema kwamba nitaendeleza kazi za mama yangu na kila kitu alichokuwa akitarajia kukifanya nitajaribu sana kukimalizia, na pia na mimi nitaongeza maono yangu kwa sababu hata mimi ni mwanamke na mimi nina maono mengi. Kwa hiyo tutayaendeleza, na ninataka kuona WOCA ikiwa international WOCA, sio ya Tanzania tu peke yake, sio ya Mlima wa Moto tu peke yake.
Amen.
Amen.
Amen. Mwanamama ambaye anakutazama sasa hivi na binti ambaye anakutazama sasa hivi, kwa kipindi ambacho tuko nacho, tumekuwa na vitu vingi ambavyo tunavipitia kama akina mama, lakini pia kama mabinti, na wewe kama mlezi, lakini pia Mungu amekupa neema kusimamia vitu vingi na kuwa kiongozi katika taifa hili. Una kipi cha kuzungumza?
Mimi ninamwambia mwanamke kwamba mwanamke usi give up, mwanamke usikate tamaa, songa mbele, songa mbele. Mwanamke anaweza na sisi sote tunaweza. Hakuna kitu kinachosema kama eti siwezi kwa sababu mimi ni mwanamke.
Amen.
Hapana, ukiweka akili yako na nguvu zako unaweza.
Amen. Ubarikiwe sana na karibu tena.
Amina, asante. Asante, asante sana.